Tusiruhusu tofauti zitugawe, bali tutazame mambo ya muhimu. Jambo la tatu, tuwe na tabia ya kuchukuliana au kuvumiliana, kwa sababu tumetoka kwenye familia, makuzi mbalimbali na kabila tofauti. Kwa hiyo mazingira ambayo kila mmoja amelelewa ni tofauti na mwingine. Hivyo basi unahitaji kuvumilia unapokuwepo nyumbani mwa Bwana. Lakini jambo la nne, tuliona tuwe na tabia ya kutia moyo badala ya kulaumu. Tujifunze kuwa watu tunaweza kutia moyo. Tuwe watu ambao tunaweza kutia moyo. Kutia moyo kutakufanya uwe na fadhila. Kutia moyo kutakufanya uwe na furaha na pia uwe na shukurani. Hivyo basi leo tunajifunza umuhimu wa tabia ya tano ili kulinda na kutunza umoja wa kanisa. Ili tuweze kulinda na kutunza umoja wa kanisa, jambo la tano ambalo leo tunahitaji kujifunza na mengine ambayo tutajifunza. Moja ya jambo hilo, ili kanisa liwe na umoja na liweze kuutunza vizuri na waweze kupata matokeo ambayo yanasababisha watu waweze kutambua pale kuna watu ambao wanakusanyika wanaliitia jina la Bwana, kama Bwana Yesu alivyosema, wakiwatazama watajua ninyi ni wanafunzi wangu, kwa sababu wanajua kwamba mmejifunza aina fulani. Ukitazama askari wanapita, utajua hawa ni askari. Kwa hiyo unafahamu. Ukitazama manesi wanapita au madaktari, utafahamu, kwa sababu kuna viashiria vinaweza kukusaidia kufahamu. Na hivyo Yesu Kristo alisema watu wakiwatazama, hawana haja ya kuwauliza, watajua ninyi ni wanafunzi wangu. Kwa hiyo ili uweze kufahamika, watu watakutazama. Kwa hiyo ili uweze kufikia hatua nzuri ya umoja ni kujifunza kama tunavyojifunza. Jambo la tano ni kukataa kusikiliza masengenyo. Kukataa. Ili ulinde umoja wa kanisa, ili utunze umoja wa kanisa, ni kukataa kusikiliza masengenyo. Sijui tuko sahihi hapa. Yuna inaeleweka vizuri, si ndio? Yaani ili tulinde umoja wa kanisa na tuutunze, na watu wafikie hatua waseme kanisa la PAG Kamunyonge kweli linaendelea, lina utulivu, na ukiingia pale unaona mkono wa Mungu na Mungu anawahudumia watu. Lazima kanisa au Mkristo mmoja mmoja akatae kusikia au kusikiliza masengenyo. Sio tabia ya masengenyo, kusikiliza, yaani ukatae. Unajua ukikataa hivi, tuone kukataa ni vipi? Hebu Dani na Fabi, hebu njooni hapa. Kukataa. Sasa Dani unaongea na Fabi kwamba bwana, tunataka kwenda kutega sangara pale Ziwa Victoria. Alafu Fabi sasa anakataa. Fabi utakataaje? Sasa ongea naye sasa. Alafu wewe sasa unampa issue bwana. Kesho tuna mpango wa kutega sangara. Hawajasikia vizuri. Watu kule hawasikii. Hebu zungumze tu vizuri.
Sasa Fabi, nataka kesho tukatege sangara kule, utasemaje mpango? Mpango wako kwenye jamii. Eh? Mpango wako nakataka na ile twende tukatege samaki kule sangara. Kwa hiyo unaonaje, twende au usiende? Kwa nini ukatae?
Hapo.
Eh?
Kwa nini?
Sababu na shilingi hela. Twende tutapata pesa bana, wewe twende.
Amen. Kanisa linawezekana.
Shughuli nyingine, sina muda wa kupoteza kwenda huko kesho kwa sababu sijapanga, si ndio? Tulisema mtu asiye na mipango, ukifika tu hapo barabarani unamwambia sasa bwana twende Nyakato, anasema twende. Huyo mtu unagundua hana nini? Kwa sababu yeye anasikiliza porojo porojo tu, hana mpango. Sasa ili kanisa liwe na umoja na liweze kuulinda, lazima liwe na tabia mtu binafsi ya kukataa kusikiliza masengenyo. Yaani kukataa, hapana, siko tayari kusikiliza hiyo taarifa. Kwani mtu ataendelea? Ukimwambia hivi uko tayari, anaweza kuendelea? Siko tayari kusikiliza hiyo. Kusengenya ni kusema habari ambayo haikuhusu. Kusengenya ni kusema habari ambayo, muulize jirani yako, mara ya mwisho kusema habari ambayo haikuhusu ilikuwa lini? Muulize tu hapo. Muulize mara ya mwisho kusema habari ambayo haikuhusu ilikuwa lini? Oh, Mungu atusamehe. Wengi tumeshasengenya, si ndio? Tumeshasema habari ambazo. Kusengenya ni kusema habari ambayo haifanyi nini? Haikuhusu kabisa, na huna naye hata uhusiano, lakini uko tayari kuisema sana. Huko ni kusengenya. Kwa hiyo ukishagundua huyu mtu hana uhusiano na hii habari na imuhusu, basi elewa hapo kuna tatizo. Wala si tu kwamba haimuhusu, wala hauhusiki. Yaani kwenye hii habari unayoisema hauhusiki. Lakini pia sio kuhusika tu, hauna uwezo wa kuisuluhisha, ila una uwezo wa kuisema. Hiyo ni tabia ya kusengenya. Ukitaka tu ni rahisi. Sawa bwana, umeniambia hizi habari, sasa tumuite huyu mtu tumuulize, hiki unachonieleza uko tayari? Utasikia anasema, nilikuwa tu mimi unajua bana, nilikuwa tu nataka kukupa tu habari ndugu fulani au mama fulani, sina haja kuite. Hapo kuna tatizo. Hapo kuna nini? Kwa sababu hataki kusuluhisha habari isiyokuhusu na hauna uwezo wa kuisuluhisha, hauna haja ya kuisema. Sijui tunaelewana? Tunajifunza mambo ambayo yanatusaidia kulinda umoja wa kanisa alafu na kuutunza. Lakini pia kueneza usengenyaji ni kosa, lakini tusisikilize iwapo tunataka kulinda kanisa letu au tunataka kulinda ushirika wetu. Tuna mifano mingi, watu ambao walikuwa wanaweza kufanya kazi pamoja, kwa ajili ya masengenyo wametengana, si ndio jamani? Tuna familia nyingi ambazo walikuwa wanakaa pamoja wanajadiliana mambo yao, kwa sababu ya masengenyo leo hawawezi kukaa pamoja. Kwa hiyo vitu hivyo, ili tuweze kulinda umoja na kukaa vizuri, tusiruhusu kuvisikiliza. Kwa nini hatutakiwi kusikiliza usengenyaji? Kwa sababu nikikueleza tu kwamba usisikilize, unaweza ukawa wewe labda una mambo mazuri yanayokufanya usikilize, Sasa kwa nini usisikilize? Usiwe tayari kutega masikio yako na kusikiliza usengenyaji. Jambo la kwanza, siku zote msengenyaji huwa ana tabia ya kukusengenya pia. Siku zote mtu anayesengenya huwa ana tabia ya kufanya nini? Yaani anaweza kukuambia habari, lakini baadaye tena anaenda kukusema mahali pengine. Sijui tunaelewana hapo? Hiyo ni sababu ya kwanza inatufanya tusisikilize usengenyaji, kwa sababu huyu mtu anaponiambia, anapokueleza, huwa anaondoka tena baadaye anaenda kuchukua maneno yale uliyoyasema anayapeleka kwa mtu mwingine tena. Hiyo ni sababu ya kwanza. Msengenyaji huwa ana tabia ya kukusengenya pia. Kwa hiyo unapomsikiliza na wewe jiandae ujue utaenda kusema pengine tena. Jambo la pili, msengenyaji ni mtu asiyeaminika. Mara nyingi hana tabia ya kuaminika. Sijui tangu uzaliwe ulishakutana na mtu asiyeaminika? Ulishawahi kuwasikia, si ndio? Msengenyaji ni mtu asiye. Lakini jambo la tatu, msengenyaji mara nyingi huwa ni mleta matatizo. Yaani yeye habari nzuri huwa mara nyingi hana. Mara nyingi huwa ana habari za matatizo na hana uwezo wa kuyatatua na hayuko tayari kuyasuluhisha. Lakini namba nne, msengenyaji huwa na tabia ya usumbufu. Yaani anaweza kuwafanya watu wakosane, alafu yeye anakaa pembeni anaangalia mchezo unavyochezwa. Au unapowapatanisha watu, labda mzee wa kanisa au kiongozi wa vijana anawapatanisha vijana fulani ambao walikuwa wamehitilafiana. Sasa kama kuna msengenyaji, kazi anayoifanya akishamaliza huyu kupatanisha, yeye anamtafuta mmoja anayenung'unika, anaenda kumchochea tena. Yaani huyu anadhani ameponya, kumbe ugonjwa uko pale pale, kwa sababu yule msengenyaji ameenda tena kuchochea mengine. Na kwa sababu hiyo, ukisoma kitabu cha Tito 3 mstari wa 10 kinajaribu kueleza hatua ambayo unatakiwa kuichukua kwa mtu msengenyaji. Unatakiwa kumwonya mara moja, alafu mara ya pili unatakiwa kumuondoa kanisani au kumkataa. Lakini pia tukisoma katika kitabu cha Mithali 17 ule mstari wa 4, kuna mambo hapo ambayo ni ya muhimu sana. Katika Biblia ile ya CIV inasema wasumbufu husikiliza wasumbufu wenzao. Yaani mtu akiwa msumbufu mara nyingi hupenda kusikiliza msumbufu mwenzake. Lakini katika tafasiri hiyo ulionayo inasema mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu, na muongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara. Narudia tena, kwa tafasiri ya Biblia ulionayo inasema muongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara. Kuna mtu mwingine huwa anasema akiwa hapa, Hapa niliposimama, alafu mtu wa nyuma kule anasema, huyu mtu huwa anasema, anamsikia yule anavyosema, hata kama pale wananong'onezana. Alafu anaenda kwa mtu wa pili anamwambia, hivi ulisikia kile walichokuwa wanasema? Yaani mtu yuko mbali, eti huyu alikuwa anamsikiliza anavyosema. Kwa hiyo mara nyingi mtu msengenyaji huambatana na tabia ya uongo. Kwa hiyo huwa anajitahidi sana awe na masikio ambayo yanakuwa na hisia za kusikia sana. Hata akipita tu watu wanasema sehemu wamesimama, anaweza akahisi. Na sasa hawezi kuhisi wanamsema vizuri, mara nyingi huwa anahisi wanamsema vibaya. Kwa hiyo ukishaona hiyo dalili, Methali inasema wasumbufu husikiliza wasumbufu wenzao. Lakini tafasiri hii ya Biblia inasema mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu, na muongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara. Mtu anapokuletea usengenyaji anakuletea madhara, ulimi wake tayari una madhara. Mpendwa, hilo ulifahamu, tayari ana madhara. Kwa hiyo unaweza ukapata yale madhara. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Na sasa kama na wewe ni msumbufu, kwa tafasiri hii ya CIV inasema wasumbufu husikiliza wasumbufu wenzao. Na ndiyo maana unaweza ukakuta kama watu ni waongo waongo, wanaweza kuwa ni marafiki hata kanisani, kwa sababu msumbufu anapenda kusikiliza msumbufu mwenzake. Yaani yeye anasumbuliwa psychology kila wakati na mambo, kwa hiyo anapenda kuwasikiliza watu walio na habari za kusumbua. Hiyo ni Biblia inatueleza, kanuni ya Biblia. Lakini pia katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 15 ukisoma inasema, lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Unaona sasa, unapokuwa unajenga fitina, chuki moyoni kwa ajili ya mtu mwingine na unazidi kumsema vibaya, tayari mnaumizana ninyi kwa ninyi, alafu kinachofuatia mnaangamizana. Tafasiri ya NIV inasema kudestroy, mnaharibiana nyie wenyewe. Hivyo basi, Amplified Bible inasema hawa ndio wanaogawa makanisa wakijifikiri wenyewe tu kwamba wako vizuri. Watu wenye tabia hiyo huwa mara nyingi wanagawa makanisa kwa sababu hujifikiri kama wao, hawajui yale wayasemayo yanaweza kuleta madhara kwa mtu wa pili. Kwa hiyo wanajifikiri na wanalinda usalama wao peke yao, hawako tayari kulinda usalama wa mtu mwingine. Ndiyo maana wako tayari kueneza na kusema masengenyo. Kwa hiyo basi, msengenyaji mara nyingi huwa na hali ya chuki, lakini huwa na fitina moyoni. Ili awe na mbolea aweze kustawi vizuri, lazima atunze vitu hivyo viwili moyoni mwake. Atunze chuki, atunze fitina. Hiyo ni mbolea inayomsaidia kuendelea kuharibu kanisa na kujiharibu yeye mwenyewe. Kwa hiyo anapoharibu kanisa huwa mara nyingi na yeye mwenyewe anajiharibu. Lakini pia tukisoma katika Methali 20 ule mstari wa 19, Methali 20 ule mstari wa 19, hebu sema neno hili: mwenye kitango akisingiziwa hufunua siri, basi Usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana.
Hufunua siri. Basi
Hivyo usishirikiane na msengenyaji, asikuletee hoja ukaichangia, atabeba ya kwako atayapeleka, alafu wewe ndio unaingia kwenye tatizo. Mtumishi wa Mungu Sulemani alisema. Sulemani alikuwa na hekima nyingi sana, na wafalme wengi wa dunia wanatambua kwamba Mungu alimpa hekima. Sulemani na hekima zote alizokuwa nazo alisema, na alikuwa anaongoza watu wengi sana. Katika uongozi wake aligundua mambo yafuatayo. Ukisoma katika kitabu cha Methali 26 mstari wa 20. Huyu Sulemani anasema, ambaye alikuwa na hekima hajawahi kutokea dunia nzima, anasema Methali 26 mstari wa 20. Sasa sijajua, inawezekana wewe ukawa na hekima kuliko hizi, lakini huyu ana hekima, hatujapata mwingine tena ambaye ana hekima, ambaye wamemtambua watu wa Mungu lakini pia na watu wa dunia. Methali 26 mstari wa 20 anasema, moto uzimika kwa kukosa mafuta, na ugomvi utoweka usengenyaji unapokoma. Lakini tafasiri hiyo inasema moto ufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina inakoma. Bila mchongezi fitina inafanya nini? Lakini mchongezi akiwepo fitina haikomi. Utafanya usuluhishi, kesho unakuta tatizo liko pale pale, kwa sababu katikati pale kuna msengenyaji. Msengenyaji huwa anasababisha watu wasipatane, haruhusu furaha kuwa katikati ya watu. Lakini pia nimejifunza sasa zaidi ya miaka 20 nikiwa mchungaji, nimegundua ya kwamba mara nyingi furaha ya msengenyaji ni magomvi yakiwa kanisani. Yaani watu fulani kama wanabifu wakiwa kanisani, msengenyaji huwa anajisikia kama anaogelea, yaani huwa anajisikia raha ndani ya Yesu. Yaani watu wakiwa kanisani hawapatani, yaani msengenyaji huwa anajisikia kama anaogelea, yaani kama yuko Tembo Beach. Akitembea anajisikia, kwa sababu inamsaidia kupata information zote za kanisani. Unajua watu wakiwa wamekosana huwa ni haraka sana kutoa siri zao, si ndio? Kwa hiyo yeye huwa anajisikia raha kwa sababu akienda hapa anapata information, akienda hapa anapata taarifa, akienda hapa anapata taarifa. Yaani huwa anajisikia kama ana control kanisa. Na kama kanisa likijua kutunza umoja na likajua kuulinda, msengenyaji huwa anapata shida sana. Anatembea kama mtu ambaye jasho linamtoka wakati wote, kwa sababu information zinamkosa na hana pa kupeleka ule mzigo wake. Namba 6, ili tulinde umoja wa kanisa na kuutunza, wapendwa, tutumie njia ya Mungu kutatua migogoro. Mwambie jirani yako, tumia njia ya Mungu kutatua migogoro. Najua ziko njia zetu. Sisi ni Waafrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa shuleni, chuoni, nilisoma tabia zaidi ya 20 za wazungu na nikajifunza tabia zaidi ya 20 za Waafrika. Yako mambo ya Kiafrika ambayo tunapokuwa tunaachana nayo, tunaiga utamaduni wa kizungu wakati wa kutatua migogoro, mara nyingi tunaingia kwenye matatizo. Wewe ni Mwafrika, Mkushi hawezi kubadilika, ni Mkushi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia Pia kwa utamaduni mzuri ambao ukiusoma katika swala la kutatua migogoro, imeongea sana kuhusu utamaduni wetu wa Kiafrika, kwa sababu ukizingatia Israeli na Misri ni karibu. Kwa hiyo mara nyingi swala la kutatua migogoro, hata waandishi walipokuwa wanaandika walikuwa wanaangalia pia mazingira yanavyokaa, ambapo watu wa Ulaya walipokea Injili wakati wa Afrika tumekwisha ipokea. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya hili. Yaani Injili Ulaya ilipelekwa na mama mmoja, lakini sisi wa Afrika tuliletewa Injili na Yesu mwenyewe. Amen. Hivyo basi, wakati Biblia inaandikwa katika yale mazingira ya Israeli pamoja na Misri, pale Uafrika ulikuwepo katika swala la kutatua migogoro. Sasa leo watu wanafikia hatua wanafikiri sasa wao ni wazungu, wanatatua mambo yao wakati mwingine kizungu zaidi. Na watu wanajua ukitatua mambo, ukifanya mambo kizungu zaidi, hapo ndipo unafanya kimungu. Hapana. Ili tulinde na kutunza umoja wa kanisa, tukubali kutumia njia ya kimungu kutatua migogoro inayoweza kujitokeza katika ushirika wetu au mtu na mtu, kwa sababu unajua kuna watu wengine wanasema ukishaokoka sasa wewe basi unasubiri tu kwenda mbinguni. Hapana, tunapokuwa tumeokoka tunahitaji kila siku kujifunza jinsi ya safari hii, kwa sababu kuna vikwazo, kuna mambo yanayoweza kukatisha tamaa, unaweza kukutana na vitu vikakuvunja moyo, lakini sasa unahitaji kujifunza. Sio kwamba ukiokoka vita imeisha, si ndio wapendwa? Sisi hatuamini hivyo. Tukiokoka tunasema vita inaanza, sio kwamba imeisha. Yesu anatupatia njia rahisi tena haina ubaya kama ukiifuata, ukiacha ile ya kizungu tit for tat, ukiacha ile ya kizungu tit for tat, ya hii ya Biblia na tabia zetu za Kiafrika kijiografia, unaweza ukatatua migogoro yako vizuri sana hata kama umekosana na mtu. Na hii njia ya kibiblia haina ubaya wowote kabisa. Ina kanuni tatu kuu ambazo zinaweza zikakusaidia kutatua migogoro. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 16 hadi 17. Tunataka kulinda umoja. Sasa unajua kwenye umoja migogoro inaweza ikajitokeza. Kwa hiyo mtu na mtu, unaona hata watoto wako tu nyumbani saa nyingine wanapishana, si ndio wapendwa? Kwa hiyo lazima ujue. Nina rafiki zangu pale nyumbani, mmoja akiugua mwingine anajificha, mnafikiri ameenda shule, kumbe amejificha. Sasa mtakuwa mnasikia huko chumbani besi inatokea, afu mgonjwa anasema mwenyewe. Sasa mkienda chumbani hamkuti kuna mtu, mnakuta mgonjwa mwenyewe. Kumbe kuna mwenzake amejificha kwenye kona, anajifunika shuka. Lakini wakati mwingine wanapishana. Wakati mwingine wanafanya nini? Wao wanapishana. Sasa wanapopishana lazima ujue jinsi ya kutengeneza, kutatua ule mgogoro. Bwana asifiwe sana. Lakini wanapendana upendo kama huo. Yaani mwingine ni mgonjwa alafu wewe unajificha, alafu wazazi wanaelewa umeenda shule, kumbe uko chumbani, alafu unaongea kwa staili ambayo mtu akiingia tu hakuoni. Wale walio na mapacha wanajua huo mchezo. Unapiga hodi alafu wa pili haumuoni, unaona mgonjwa tu ndio yuko kitandani, lakini ukiondoka unasikia rururu. Alafu uliapa kwamba nimeenda shuleni, kumbe mwenzako alishaenda akarudi akakaa sehemu anamsubiri mwenzake anavyoendelea na afya yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanapishana, sio kwamba Wakristo wanaosikilizana hawawezi kupishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema hivyo sio kweli, wanapishana. Lakini nimekwambia mfano halisi, watu wanaopendana kiasi hicho, hata wewe siamini unampenda hivyo rafiki yako, lakini bado wanasikilizana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bado wanaondoa tofauti zile, alafu wanasikilizana. Na kila mtu ana mawazo yake tofauti kabisa. Nashukuru Mungu sana kunipa watoto wawili mapacha. Kuna kitu nimejifunza cha pekee sana. Kila mtu ana mawazo yake tofauti kabisa na yanapishana na mwingine kabisa, lakini wanalinda umoja wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanalinda nini? Mtu akikosea, kimuita mwingine asema hawezi kusema aliyekosea. Wanasema sisi sote tumekosea. Alafu wape wote adhabu sawa, alafu wanaondoka tu na amani na furaha. Hakuna wa kusema eti unajua wewe ndio umesababisha. Wanaondoka tu na amani, wanaondoka tu na furaha. Kitu ambacho nafikiri kwa Wakristo hakiwezekani. Sasa basi, tunasema jambo la kwanza tunaposoma huu mstari wa Biblia inasema kama mwamini mwenzako atakosea. Ayasema, rudia pamoja na mimi, kama mwamini mwenzako atakosea.
Mwenzako atakosea.
Rudia tena, sema kama mwamini mwenzako atakosea,
Kama mwamini mwenzako atakosea.
nenda kamwambie, muyamalize kati yenu wawili. Umesikiliza neno la Mungu linavyosema? Nenda ukamwambie mkayamalize kati yenu. Njia ya kwanza ya kutatua mgogoro, kama umepishana na mwenzako, chukua nafasi, nenda ukamwambie, na nitakueleza unavyoweza kumwambia. Usiende na jaziba, usiende na mahasira, hairuhusiwi. Biblia hairuhusu. Hapo utakuwa umeingiza tabia nyingine ambayo sio ya kimungu wala sio ya Kiafrika. Tunajua kabisa Waafrika wanatatuaje tatizo, na tunajua wazungu wanatatuaje tatizo. Tofauti na hapo, tutajua aidha umejifunza utamaduni wa kizungu ndio unautumia kutatua tatizo. Jambo la pili, Biblia inasema akisikia, kwenye huo mstari Mathayo 18:16-17, akisikia umempata rafiki yako. Yaani huyo mtu akisikia akaelewa, akasema nashukuru, sitarudia tena, Bwana tutakuwa pamoja, basi umempata nani? Rafiki. Hiyo yako inasema ndugu. Tafasiri hii nzuri nyingine tena inasema rafiki. Sasa basi, asipokusikiliza, Biblia inasema asipokusikiliza, wachukue ndugu wawili au watatu. Wachukue ndugu wawili au wangapi? Huyo mtu hajakusikiliza ulipoenda kumtaka radhi, hakusikiliza, unachukua ndugu wawili au watatu. Biblia inasema pamoja nawe, kwa hiyo mnakuwa watu wanne au watatu, ili kutunza ushahidi halali. Jambo la kwanza lihitaji ushahidi. Bwana asifiwe sana. Hatua ya kwanza ya kutatua mgogoro haihitaji nini? Ushahidi. Ila hatua ya pili ya kutatua mgogoro, au watu wale umeenda kusikiliza, hakuwa tayari, unachukua ndugu wawili au watatu. Biblia inasema ili kutunza ushahidi. Ila hatua ya kwanza usiende na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda na mtu kwa hatua ya kwanza umekosea tayari. Hapo haujatatua mgogoro kibiblia. Ila hatua ya pili unaruhusiwa kuchukua watu wawili au watatu, na hao pia wawe watu waaminifu, sio wasengenyaji na sio waongo. Hapana. Biblia inasema pamoja nawe ili kutunza ushahidi na ujaribu tena. Unajua mara ya kwanza kama alikataa, hapa sasa unaambiwa ujaribu tena. Asiposikiliza tena huyo mtu, liambie kanisa, kwa sababu sasa una ushahidi. Mimi na huyu bwana atusalimiana, nimemwendea kumtaka radhi, lakini hakuwa tayari. Nimeona nichukue na wengine tena, ndugu zangu wawili waaminifu, ambao pia wanaweza kujua jinsi ya kutunza siri. Nimeenda nao, tumekaa, lakini ndugu yangu bado amekataa. Kwa hiyo sasa ni vema nikafike kwenye ofisi ya mchungaji na kumpa taarifa kuhusu hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapomwambia mchungaji, ndiyo kanisa sasa umemwambia. Sasa mchungaji anachukua hatua kwa ajili tena ya kukutana na ninyi tena na wale ndugu wengine, ili kusudi kufanya mazungumzo ya pamoja. Ikishindikana, anaita uongozi wa kanisa, watu wengine wenye hekima, anawaambia. Akikataa, Biblia inasema huyo sasa, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 mstari ule wa 5, Biblia inasema huyo mtu sasa mnamkabidhi shetani. Yaani kamati ya kanisa imepewa mamlaka ya kumkabidhi mtu shetani. Yaani wale watu wanasimama wanasema, kuanzia leo ndugu fulani wa fulani tunamkabidhi shetani. Alafu mchungaji anakuja kanisani anasema, baada ya kuwa tumekaa kikao cha kwanza, ndugu fulani hayuko tayari kupatana na ndugu mwenzake na wanasali katika kanisa moja. Tumeona tumefikia uamuzi kama kanisa, yule bwana ameonyesha msimamo wake, hayuko tayari kupatana na ndugu yake. Kama kamati ya kanisa, huyo bwana au huyo dada, tarehe fulani tulimkabidhi shetani rasmi. Mwambie jirani yako, inapendeza kweli hiyo? Kufikia hatua mpaka ukabidhiwe shetani. Sasa ukishakabidhiwa shetani, Biblia inasema wanaomba wale viongozi wa kanisa. Maombi wanayoomba ni kwamba uadhibiwe, alafu roho yako iokolewe. Yaani shetani akuadhibu, akushughulikie vizuri, alafu roho yako iokolewe. Si kwamba wamekutupa kabisa, ila ni kwamba we sasa wamekuacha na wamekutoa kanisani, alafu umekabidhiwa shetani. Yamkini katika hali ya kusumbuliwa na mapepo na shetani na shida na taabu, kuna siku unaweza ukarejea kwa Mungu. Sasa ukitaka kurejea tena unapitia zile zile process mpaka ufikie hatua ufanye makubaliano na yule ambaye mlikuwa msalimiani. Alafu tena tunatangaza, tunasema kuanzia leo ndugu fulani tumemnyang'anya shetani, sasa tumemleta kwa Yesu. Mwambie jirani yako habari ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana tunaitwa kanisa, tumepewa mamlaka. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 5, kanisa limepewa mamlaka ya kufanya maamuzi kuhusu utatuzi wowote wa kumaliza mgogoro. Yaani kanisa limepewa mamlaka ya kufanya maamuzi ya kuhakikisha kwamba mgogoro huu unaisha. Kanisa limepewa mamlaka. Neno la Yesu linatutaka na linanitaka, linakutaka wewe nisimweleze mtu wa tatu kabla ya kumweleza aliyenikosea au aliyenisema vibaya. Sema na mtu aliyekukosea kwa upendo. Usiende kwa mtu aliyekukosea, nimesikia unanisema, nimesikia. Hiyo sio kauli, umeshakosea tayari. Inabidi uende kwa upendo kwa ndugu yako, alafu aongee na wewe kwa upendo na umenyenyekea, alafu baadaye naamini mtafikia tu mwafaka mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 7, tunajifunza jinsi ya kulinda na kutunza umoja wa kanisa. Kwa hiyo viongozi wamepewa dhamana na nafasi kubwa sana kuhusu swala la kutunza umoja wa kanisa. Namba 7, tuwaunge mkono mchungaji na wazee wa kanisa wanapokuwa wanafanya maamuzi kwa mtu ambaye ni msengenyaji kanisani, mtu mwenye chuki, Mtu ambaye anasababisha migogoro kanisani tuwaunge mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Waebrania 13 mstari ule wa 17, Waebrania 13 ule mstari wa 17, katika tafasiri ya NIV ya Biblia ya Kiingereza inasema, watiini wenye kuwachunga na kuwaongoza. Tafasiri ya NIV ya Kiingereza inasema, watiini wenye kuwachunga na kuwaongoza, sikilizeni ushauri wao. Sasa hapa nako waga kuna tatizo. Yaani mchungaji au viongozi wanamshauri mtu, anasema mimi siko tayari kusikiliza. Yaani mimi siwezi, mimi nasikilizaga Mungu tu. Sasa kweli mpendwa, tuseme ukweli, Mungu akishuka umsikilize kweli, kweli utavumilia? Yaani kwanza utazimia. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka mwaka mmoja, nafikiri mama mchungaji anakumbuka, kuna dada mmoja na mume wake. Huyo dada alikuja nyumbani tukiwa pale Mgango, akasema mimi mchungaji sijawahi kuona Mungu. Walikuwa ni vijana vijana wamemaliza kufunga ndoa. Si unajua tena watu wakiwa wamemaliza kuoana, upendo na nini, mambo yako moto moto. Kwa hiyo wanataka kuona na Mungu. Nikasema, unataka kuona Mungu? Nikasema, hey, mimi waga nasikia tu watu wanasema wametembelewa na Mungu. Mimi sijawahi. Akasema, hiyo kazi ndogo. Yaani ukibipu kwa Mungu yeye anapiga. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia basi karibu ndani, tukaingia ndani. Kaambia sasa tunataka kumwambia Mungu akutembelee. Bwana asifiwe sana. Kamwambia piga magoti. Kwa sababu mimi kazi yangu mchungaji ni kuhakikisha mshirika wangu anapokea kila anachohitaji. Bwana asifiwe sana. Nikasema Mungu, huyu dada hajawahi kukuona tangu ameokoka. Sasa leo anasema anataka akuone. Kabla sijamaliza yule dada yuko chini amesimia. Nikasema dada, si ulisema unataka kuona nani? Sasa umesimia hivi, sasa utamuonaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona baada ya kutoka huko nikamwambia, mwenzangu imekuwaje? Akasema nimesikia joto likajaa chumba kizima. Nikasema sasa hapo Mungu alikuwa hajaja, yaani hapo alikuwa sijui ndiye anajitikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua saa nyingine warokole wao wana mambo ya ajabu sana. Yaani kuna vitu wanavitafuta ambavyo hata havitakiwi kabisa. Mungu ameweka wachungaji, ameweka viongozi wa kanisa, hao watu wanamwakilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hao wanapokuwa wanakushauri, amini na uelewe kwamba hawa watu wamewekwa na Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili tulinde na kutunza umoja wa kanisa, ni vizuri tukawatii wachungaji na viongozi wa kanisa. Biblia imesema katika tafasiri hii ya NIV ya Biblia ya Kiingereza inasema, watiini wenye kuwaongoza, watiini wenye kuwachunga na kuwaongoza, sikilizeni ushauri wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikilizeni ushauri wao, sikilizeni ushauri wao. Nataka nikwambie, mtu ambaye anaweza kukupa ushauri bila uchoyo, mchungaji wako anaweza kukupa ushauri ambao huna uchoyo kabisa, na anafurahia kuona tu unaendelea na unafanikiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yako anaweza asijisikie vizuri, anaweza kuwa mwingine anafurahia tu ulivyokuwa mlevi wa pombe, unakunywa na ugoro, unaongezea na bangi, alikuwa anajisikia tu vizuri, lakini mchungaji wako ana nafasi ya pekee kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaposema watiini wenye kuwachunga na kuwaongoza, sikilizeni ushauri wao. Wao wako macho juu ya hali za maisha yenu na wanafanya kazi chini ya usimamizi mkali wa Mungu. Basi shangilieni kwa furaha ya uongozi wao. Kwa nini mfanye kazi yao kuwa ngumu? Narudia tena, watiini wenye kuwachunga na kuwaongoza, sikilizeni ushauri wao. Wao wako macho juu ya hali za maisha yenu na wanafanya kazi chini ya usimamizi mkali wa Mungu. Basi Shangilieni katika furaha ya uongozi wao. Kwa nini mfanye kazi yao kuwa ngumu? Unashangaa mtu mchungaji anasuluhisha watu, yeye naye anajikata, anaenda naye anakuwa mchungaji. Amewaambia nini? Hayo mambo ya mchungaji msiyafate. Sasa haujapewa nafasi ya kuwa mchungaji. Aliyepewa ile nafasi ndiye ana dhamana ya kumpa huyo mtu ushauri unaotakiwa wa kichungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana mchungaji anaweza kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa akampa ushauri wa kichungaji na mkuu wa mkoa akausikiliza. Anaweza kwenda ofisi yoyote akatoa ushauri wa kichungaji na viongozi wakausikiliza. Sasa ni vizuri na wewe ukatambua hiyo nafasi ya kwamba tunaye mlezi, tunaye baba anayeweza kutushauri kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejifunza sana katika maisha yangu, watu wote ambao wamekubali kushauriwa vizuri na wamesikiliza viongozi wao vizuri, hata maisha yao Mungu ameyabadilisha na wamefanikiwa sana. Bwana asifiwe sana. Hata kama walikuwa ni watu ambao sio rahisi sana kufikia hatua fulani, lakini kwa sababu tu walikubali kusikiliza ushauri. Wakati mwingine unaweza ukapewa ushauri ukaona kwamba kama huyu mtu ananipa ushauri ambao sio rahisi, kwa sababu labda mtu amekutukana, anakwambia hapana, hutakiwi kumchukia, unatakiwa kumpenda. Huo ushauri ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Inabidi usikilize, useme mimi siwezi. Hapana, sikiliza, kwa sababu yeye yupo kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo unaposikiliza ule ushauri inakuwa ni muhimu sana. Mtu mwingine mchungaji anaweza kumkaribia, lakini anaondoka anasema, unajua mchungaji naye leo amenitukana. Alafu mpambe mmoja naye anatoka pasipoeleweka, unajua hilo jambo halitakiwi kabisa. Huyu mchungaji kwa nini akukaribie namna hiyo? Huyu mchungaji kwa nini, huyu kiongozi kwa nini akukaribie? Hapana, usichukue nafasi ya kumweleza mtu mwingine mambo ambayo umekaribiwa na mchungaji wako, mambo ambayo umekaribiwa na kiongozi wako. Usichukue nafasi ya kumwambia mtu wa pili. Huyo mtu anaweza kuingizia sumu na ukapata matatizo bure. Kwa hiyo jaribu kulinda sana huo umoja. Lakini wachungaji na wazee wanahitaji maombi yenu, kutiwa moyo na kushukuru. Kuwapenda ni wajibu, kwa sababu wanabeba mzigo mkubwa kwa ajili ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunafurahi sana hata kanisani hapa jinsi ambavyo watu wa Mungu wanaliombea kanisa, asahau kuombea viongozi wetu. Ni jambo la maana sana, linalinda umoja na linatunza umoja wa kanisa. Ni vizuri mno, kwa sababu palipo salama watu wa Mungu wanaabudu kwa uhuru. Palipo salama watu wataabudu kwa amani. Palipo salama watu watasikia hewa safi ya kiroho. Lakini kama kuna shida, basi kunakuwa na tatizo katika swala la kumwabudu Mungu. Wapendwa, Biblia imetueleza wazi, watiini wenye kuwachunga na kuwaongoza, sikilizeni ushauri wao. Wao wako macho juu ya hali za maisha yenu na wanafanya kazi chini ya usimamizi mkali wa Mungu. Basi shangilieni kwa furaha ya uongozi wao. Kwa nini mfanye kazi yao kuwa ngumu? Siku moja kanisa moja, sifahamu kama hapa, sifahamu kama inaweza kuwezekana, sijui sana, lakini nafikiri inaweza kuwezekana. Watu walitoa sadaka. Mchungaji akasimama akasema, watu wametoa sadaka gani? Hizi sio sadaka. Akachukua zile hela zote akatupa mbele ya waumini, arushe huko. Hakuna mtu aliyeokota ile hela hata moja. Alafu watu wakalia, wakapiga magoti, wakasema Roho Mtakatifu amekasirika leo, Baba amekasirika. Watu wakatoa sadaka nzuri, alafu mchungaji akaombea, wakaondoka wanacheka kwa furaha na kwa amani. Hebu niambie kama ni wewe inakuwaje? Muulize jirani yako kama ni Kamunyonge inakuwaje? Masengenyo hayataruhusiwa kweli siku hiyo? Masengenyo kweli hayatakuwa kila kona? Kweli watu wataondoka na kusema leo baba amekasirika? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtoto gani anayeadhibiwa na wazazi wake alafu anawachukia? Eti yupo? Kuna mtoto anayeadhibiwa na wazazi alafu anawachukia? Huyo mtoto atakaa salama kweli? Yaani mama yako akikuchapa unasema ngoja tu.
Yaani mimi ningetangulia kuzaliwa ningekusulubu. Subiri siku ukizeeka ndio utaona kazi yangu. Kuna mtoto wa namna hiyo kweli? Anayemwambia mama yake eti subiri ukizeeka utaona sulubu yangu. Eh? Lakini kanisani tuna watoto wa namna hiyo. Nikasikiliza kanisa lingine, wale nao sijui walikuwa wamelewa nini. Eti wanasema huyu mchungaji mkali sana, sasa jamani tusimtunze. Siku akisema kutegemeza tusitoe chochote mpaka afe na njaa na watoto wake. Yaani nikasema kwa kweli kuna watu, yaani msemo wa Kiande kuna watu na viatu. Mpendwa, yaani usijiingize kwenye shida. Bwana asifiwe sana. Jaribu sana kuheshimu. Na hakuna aliyefanikiwa, hakuna aliyefanikiwa kama alikosa utii, uaminifu na kushikamana au kuambatana na viongozi wake. Ni mara chache sana kufanikiwa kama uko nje ya hayo mambo matatu, kwa sababu ushauri utaupata wapi? Malezi utayapata wapi? Na utakuwaje kinyume cha yule ambaye amebeba mzigo wako, anayekuombea? Kwa hiyo wapendwa, Biblia imetueleza wazi, ili tulinde umoja wa kanisa ni vizuri kuwasikiliza. Mzee wa kanisa anapokushauri, kiongozi anapokushauri, jaribu kuwa mwaminifu, jaribu kuwa msikivu, na Mungu atakusaidia. Ndiyo maana tuna darasa kule la wahudumu, tunajifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo wewe pia inatakiwa tukufundishe ili uelewe jinsi ambavyo tunatakiwa kutembea kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunatakiwa tuzingatie jambo la msingi katika Warumi 14 mstari wa 19. Warumi 14 mstari wa 19. Hebu mtu mmoja asome hapo katika Biblia ya Kiswahili. Warumi 14 mstari wa 19.
Warumi sura ya 14 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana.
Achia hapo tu. Kama ni hivyo, tuyafate mambo ya amani, wapendwa, mambo ya amani. Yaani kwamba huyu mtu nikimpa hii taarifa sio mbaya, ni ya amani, alafu inaweza kumjenga. Inasema tuyaangalie mambo yanayoleta amani, lakini pia kukua kwa ushirika wetu kwa pamoja. Hayo ndiyo tuweze kuyaangalia. Tuangalie mambo yanayoleta amani na kukua kwa ushirika wetu kwa pamoja. Biblia imetueleza tufuate mambo ya amani na kujengana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo tuyazingatie, hayo tuyaone ya amani. Ukiwa na amani moyoni utasababisha wengine pia kuwa na amani. Kama huna amani, nini kwako kitakuwa amani? Wewe mwenyewe sio amani, nani atakuwa amani kwako? Wewe mwenyewe unajichukia, kwa nini watu wasikuchukie? Wewe mwenyewe hujipendi, kwa nini watu wasikupende? Wewe mwenyewe una mchafuko wa akili kichwani, kwa nini kila utakayesema naye utaona pia amechafuka? Lakini ukiwa na amani, utakuwa na mambo ya amani. Ukiwa na uwezo wa kujenga, utakuwa na mambo ya kuwajenga wengine na kuwaendeleza, na kanisa kwa pamoja litadumu katika umoja na ushirika mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni familia, kanisa ni familia. Kama ilivyo familia yako nyumbani, kanisa ni familia. Tunahitaji amani, tunahitaji kujengana ili tuweze kusonga mbele na tuweze kuona matokeo mazuri ya maendeleo ya nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Tusimame.